Kutotambulika kisheria kwa wasaidizi wa kisheria paralegals nchini kunachangia kwa kiasi kikubwa Watanzania walio wengi hasa wa vijijini na wenye uwezo mdogo kushindwa kupata haki zao kwenye vyombo vya sheria na hivyo kujiona wanyonge. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na wasaidizi wa kisheria wapatao 250 kutoka wilaya 158 nchini ambao wamekutana jijini Dar es Salaam pamoja na mambo mengine kujadili changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kwenye utendaji kazi wao wa kila siku. Mkutano unaoendeshwa na mfadhili mkuu wa mradi huo Legal Services Facility ambalo ni shirika kutoka Denmark. Wakifanya mahojiano na Channel 10 iliyotaka kujua undani wa changamoto wanazokutana nazo katika kuwasaidia kisheria watu wenye kipato cha chini hasa wa vijijini na wanawake, wamesema serikali kutokuwa na sheria inayowatambua moja kwa moja wasaidizi wa kisheria kunachangia kwa kiasi kikubwa kukosa ushirikiano kutoka kwa watendaji wa serikali walio wengi, kwa sababu wanaona wananyang'anywa kazi zao.
Kwenye mabaraza ya kata walikuwa wanatumia hii nafasi kama kujipatia hela.
Ushirikiano mdogo uliopo baina yetu na watendaji wa serikali za mitaa. Pamoja kama Zanzibar, hata mfumo wenyewe wa serikali za mitaa bado haujakaa sawa. Kwa hivyo tunatumia masheha kama ndio serikali za mitaa. Tunakuwa na ushirikiano mdogo sana kati yetu na wao, hasa kwa vile ndo hakuna sheria ya kutambua, na wao masheha hawaelewi umuhimu wa hawa wasaidizi wa kisheria wanapofanya zile kazi zao.
Kwa upande wao, wasimamizi wa mradi huo wa usaidizi wa kisheria wamesema toka waanze mradi huo miaka 3 iliyopita walikuwa wanatumia mashirika makubwa ya kisheria kujenga uwezo kwa wasaidizi hao wa kisheria kote nchini ikiwamo WILAC, LHC pamoja na TAWLA, lakini hivi sasa wapo katika utaratibu wa kuziwezesha zisajiliwe kama mashirika ya kisheria ili waweze kuwapelekea ruzuku moja kwa moja na hivyo kuleta ufanisi zaidi.
Kila wilaya tuna paralegals wako 25 wanapatikana, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wanasaidiwa zaidi na wanafikiwa zaidi na haki zao zinalindwa.
The objective of the forum is to make the paralegals in Tanzania, presently around 4,000 in all districts of the country, aware that in the coming 5 years, from 2016 to 2017 to 2020, they will be supported by the LSF, by the Legal Services Facility.
Lengo la Legal Services Facility LSF ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2020 Tanzania inakuwa na jumla ya wasaidizi wa kisheria 6,000 kutoka 4,000 waliopo hivi sasa. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.